KTN.
Rais William Ruto ameendelea kuutetea utawala wa serikali yake akiwashutumu vikali wakosoaji na upinzani, akielezea jinsi hali ya uchumi hapa nchini imebadilika pakubwa tangu kuchukua usukani miaka 3 iliyopita. Kama anavyoarifu mwanahabari Grace Ng'ang'a, Ruto amesema hajutii maamuzi yake ambayo yameendelea kukosolewa na wengi.
Akizungumza alipokuwa anazindua mpango wa wanagenzi kwenye mradi wa serikali wa nyumba nafuu katika ikulu jijini Nairobi, Ruto alikosoa wapinzani wa serikali yake akisema ajenda yake ya kubadili taifa haitasimamishwa na yeyote.
Numbers are very stubborn. Truth is very stubborn. You can say all the lies you want, but the truth will not change. Inflation was at 9.6 in 2022. Today is 3.8. Fact. Our dollar had gone to 165. Today it is 130 and coming down. Fact.
Ruto ambaye ametuhumiwa kwa kujihusisha na miradi mingi kwa pamoja amesema hana majuto kwani azma yake kubadili Kenya lazima itimie.
Because I hear so many people saying, you have taken on too many assignments. You should do some of these now, you should wait, you remain popular so that you can implement some of them some other time. Let me tell you, good people, the transformation of Kenya has delayed for far too long. I have had to make very difficult decisions to get us here. And I have no regret whatsoever.
Hii ni licha ya utawala wa Ruto kupata upinzani mkubwa kutoka kwa wakosoaji.
Our country is at its lowest since independence. We have seen the level whereby government is the one which is on the forefront, are perforating its own constitution.
We are in a government that has lost moral authority. We are in a government that is a criminal enterprise.
Rais hata hivyo amesisitiza kuwa serikali itaendelea na mradi huo wa nyumba za bei nafuu kwa kupanua ushirikiano na sekta ya binafsi ili ahadi yake ya makazi nafuu itimie.
So long as we don't buy into unnecessary negativity that doesn't take our country anywhere. We have no other country. We must get this one working.
We are, Your Excellency, this is a baby who is running. It's not a baby who is crawling. This is a baby on the track running, and we must reach the end goal.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, huwa tunajisaa zima la taarifa pamoja na michezo. Hivyo basi usiende mbali, tarudi baada ya mapumziko mafupi, tuendelee na taarifa zaidi.
Looking for the best connection for your business?